Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitumwa na Allah subhanahu wa ta'ala ili kuikamilisha tabia, na mojawapo ya tabia ni kusema ukweli. Basi tuchukue fursa tumsikize shekhe ili atuelimishe kuhusiana na umuhimu wa kusema ukweli.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammad sayyidil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo ningependa tukumbushane kitu kimoja ambacho ni adimu sana katika jamii yetu, nayo ni kuhusu kusema ukweli. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukipokea katika maneno yake, anatufunza kwamba anasema buithtu liutammima makharim al-akhlaq, ametumilizwa ili kuja kutimiza tabia njema, na katika hizi tabia njema mojawapo ni kusema ukweli. Angalia katika aya Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mwogopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na muwe pamoja na wale ambao ni watu wa kweli. Tuangalieni, hii ni sifa ambayo kwamba ni adimu sana katika jamii. Utapata ya kwamba wale ambao wewe unasuhubiana nao si watu wa kweli, na ukweli haiangaliwi katika matamshi peke yake. Ukweli inaangaliwa pia katika vitendo. Je, vitendo vyako ni vikweli au ni hatuangalii matamshi peke yake, ila tunaangalia pia ni vitendo vyako. Vitendo vyako vikiwa ni vya ukweli, inaonesha ya kwamba imani yako imekita vizuri, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anatuambia kwamba al-imanu laysa bitamanni wala bitahalli walakinaha ma waqa'a fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Anatuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba imani si kitu ambacho kwamba mtu anaweza katamani, ukakaa tu ukasema mimi natamani kuamini, natamani kuwa mu'min, natamani kuwa hivi na vile. La, anasema al-imanu huwa shay'un waqa'a fil qalbi wa saddaqahu al-amal, ni kitu ambacho kwamba kimekaa katika moyo wa mwanadamu na kinaswadikishwa na vitendo. Kwa hivyo vitendo vyako vikiwa vinaonesha kinyume cha iman, au wewe una matendo yako ambayo unatenda kila siku iko kinyume na mafundisho ya dini ambayo tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inaonesha uchache au upungufu wa imani yako. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufunza kwamba qulil haqqa walau kana almura, sema ukweli hata kama ni uchungu. Sasa tuangalie hapa, kweli kusema ukweli kunaweza kuwa na uchungu, ama mtu huhisi uchungu katika mwili akisema ukweli? Hapana. Hapa anamaanisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba unaweza ukapatikiwa, wewe ni binadamu, sote ni binadamu, hakuna malaika ambaye anakuja kupimwa katika haya mambo. Sisi sote ni binadamu. Tunaambiwa kwamba kulil haqqa walau kana almura. Unaweza kupatikana na situation ya kwamba umefinyika sana au umebanika sana, ya kwamba ikakubidi labda ukateleza kidogo ukasema uongo. Naam, sote ni binadamu, hilo tufahamu kwanza. Kwa hivyo ikifikia kwamba umebanika, Allah subhanahu wa ta'ala amekupima, amekupatia mtihani ya kwamba umefikia, yani wakati hauna kingine cha kufanya isipokuwa ni kudanganya mahali kama hapo, hasa ni imani ndio inaangaliwa. Inaweza ukasema ukweli ukadhurika wewe mwenyewe, au ukasema ukweli ukaokoka. Lakini sasa tuangalie imani yako nayo inakwambiaje. Tuangalie hata katika manyumba yetu, utapata ni mzazi yeye ndio mrongo mkubwa, labda yeye anafundisha mpaka wale watoto wake kusema uongo. Tuangalie katika historia, kuna imam mmoja anaitwa Imamu Jailani. Huyu imam alipokuwa ni mdogo, alipokuwa ni mchanga, mambo yake ni makubwa. Lakini tuchukue hapa kidogo katika hii nukta. Huyu imam alipokuwa ni mchanga bado anatoka katika safari zake, anataka kwenda kusoma, mamake akawa anamwekea vitu zake, anampakia vitu zake ndio aende kutoka aende kusoma. Imam kama huyu bado hajakuwa ni imam, bado ni mchanga wakati kama huo, Anampakia vitu zake, lakini akampa wasia, akamwambia, mwanangu, ukitoka hapa tafadhali na kuomba usiseme urongo, daiman kuwa ni mwenye kusema ukweli. Naam, imamu akatoka vizuri, akawa ni mwenye kwenda. Alipofika njiani akapanda basi, ile basi ambayo alikuwa amepanda na wenzake wakapatikana na waizi, na hiyo ndo hali ambayo inafanyika mpaka saa hizi. Sasa wakapatikana na waizi barabarani. Imamu kama huyu, wale waizi wakawa wanapakua pekua, wanakuja wanaangalia wewe uko na nini, huyu mwingine uko na nini, ili waweze kuchukua waibe, kwa sababu shughuli yao wamekuja kuiba. Naam, walipokuwa sasa wameanza kule mbele, wanachukua vitu za watu, wanawaibia, wanawapora. Walipofika kwa Imamu Jailani, imamu kama huyu, mamake alikuwa amemfungia katika koti yake ndani, amemfungia pesa akaiweka ndani, akamwambia hii itakuwa ni yako ya matumizi. Al-Imamu Jailani, pesa zimewekwa ndani. Wewe piga mfano, ingekuwa ni mimi na wewe, kwanza ndio ungeificha vizuri, ungejua mamangu ni mjanja sana, ameificha, sasa siwezi kutoka na siwezi ibiwa na hawa jamaa. Mimi nimewashinda ujanja. Al-Imamu Jailani akazitoa, akafungua pale ambapo mamake alikuwa amemweka zile pesa, amezificha kule ndani, akaweza kuzitoa na kuwapatia, akawapatia wale watu. Ule jamaa akashtuka, akashangaa, inakuwaje mtoto kama wewe? Wewe unajua sisi ni waizi, tumekuja kuiba, tumekuja hapa kuwaibia, kwa dhulumu, kuchukua vitu zenu, lakini wewe ni mtoto ambaye ni tofauti. Ingekuwa watoto wengine kwanza wangefurahi. Ule jamaa akashtuka sana, akampeleka ule mkubwa wao, akamwambia kwamba kuna mtoto hapa ambaye huyu mtoto tunamwona ni mtoto mwingine tofauti sana, si kama watoto wengine. Tumekuja kuiba, tumekuja kuwadhulumu, na akona pesa ambazo amepatiwa na mamake, mamake mwenyewe amezificha ndani, lakini huyu mtoto anazitoa na anatupatia. Yule jamaa akashangaa sana, akamuuliza ni kwa nini unafanya hivi? Akamwambia mamangu amenipatia wasia, akaniambia wakati ambapo natoka nikienda kutafuta masomo ya kwamba nisiwe mwenye kusema urongo. Al-Imamu Jailani anawaambia vile. Ule jamaa akashtuka sana, akashangaa ni level gani ya malezi ambapo mzazi anaweza kumlea mtoto wake akafikia wakati kama huu ya kwamba amefika hapa, amebanika hapa, amefika katika hatari, na anaamua kusema ukweli, anaamua kuiokoa nafsi yake, si kuokoa mwili wake, kwa sababu angeamua kuficha zile pesa labda na wale watu wangeziona, lakini akaamua kuzitoa na akaamua kusema ukweli ili kupata kuiokoa nafsi yake. Hasa kama wewe mzazi ambao uko pale nyumbani unatusikiza, ni mafunzo gani unamfunza mtoto wako? Utapata katika jamii siku hizi baba ni mrongo, mama ni mrongo, anaingia nyumbani labda baba jioni anauliza watoto kitu fulani, mama yao tayari ashawaambia kwamba baba akija hapa tena amewatrain, mseme akiwauliza mmekula lunch mseme hamjakula, akiwauliza mmefanya kitu fulani mseme hapana tujafanya. Sasa baba akija akiwauliza wale watoto ni warongo, tena wanakuwa na confidence, anakuangalia kwenye macho anakuambia kwamba ni hivi na hivi. Sasa unashangaa ni umma gani ambao tunataka kujenga? Ni mujitama gani ambao tunataka kujenga? Je, huu ndio umma ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama atajifakhiri nayo? Ni mimi na wewe, ambapo ukiangalia tuache nyumbani, hata hao hao wazazi tuko na simu zetu ambazo tunazitumia. Jiulize wewe kwa siku unadanganya mara ngapi? Mtu anakupigia uko town, anakuuliza uko wapi, unamwambia uko sehemu fulani. Angalia, tunatengeza mujitama gani? Wale watoto wanasikiliza na wanakuona. Wewe utamwambia sasa usifuate vile ambazo mimi nafanya, wewe nisikilize maneno yangu. Hapana, mtoto anasikiliza kile ambacho unafanya. Na wewe kama mzazi hapo nyumbani, kuwa mkweli, kuwa mkweli katika matendo, kuwa mkweli katika maneno. Tuangalie, kuna kisu ambacho kimetokea juzi juzi sehemu za Mombasa. Kuna jamaa alikuwa ni mwizi hatari sana. Huyu jamaa akawa siku hii sasa ni siku yake ya 39, siku ya 40 haijafika. Sasa ndo anakimbizwa na wale wa jamaa wanataka kumuua. Akawa anakimbia, anakimbia, anakimbia. Huyu jamaa akakimbia, akaingia katika shamba. Katika ile shamba kulikuwa na mzee ambaye alikuwa yeye anashona makuti. Mzee kama huyu akaona kuna jamaa ameingia ghafla bila kubisha, akamshangaa, kunaendaje? Ni nini kimetokea? Alipoingia pale ndani yule kijana Akawa anatetemeka, ana wasiwasi, anamwambia nifiche, nifiche. Kuna watu ambao kwamba wanataka kunidhuru, kuna watu ambao kwamba wanataka kuniua. Ule mzee hakutaka kujua mengi, akamwambia kijana, kuna makuti yako pale, nimesha unga unga, hebu ingia hapo ndani uweze kujificha. Kijana kama yule akaingia pale ndani akajificha. Sasa wale jamaa wanapokuja wanakimbia, wanamkimbiza, wakaja kwa ule mzee. Ule mzee wale wa jamaa wakamuuliza, "Ye mzee, kuna mtu tunamtafuta amevaa hivi na namna fulani, yani mwizi, anakimbia, amekuja mahali fulani." Ah, ule mzee akamwambia, naam, nimemuona. Kauliza, ameenda pahali gani? Unaweza ukatuonesha? Akamwambia iko hapo ndani ya makuti. Wakienda ndani ya makuti, wakifungua ndani, wakampata ule kijana. Ule kijana alikuwa ametetemeka sana. Ah, anashangaa kuna kuwaje. Sasa wale wa jamaa wakasema kwamba huyu mzee inaonekana ni mwenda wazimu. Huyu mtu tunamkimbiza, anawezaje kujificha hapa ndani na hali ya kuwa anahatarisha maisha yake. Wakamuona ule mzee labda ni mwenda wazimu, wakakimbia wakaenda. Walipoenda, yule mzee akaenda akafungua pale ndani akamtoa ule kijana. Ule kijana akashangaa, akamuuliza, kwa nini wewe mzee uliwaambia hawa watu niko hapa ndani? Je, wangefungua nipate waniue? Ule mzee akamwambia, mimi tangu nizaliwe mpaka imefikia miaka sijawahi kusema uongo hata siku moja, na huu ukweli wangu ambao leo nimesema umeweza kukuokoa. Kwa hivyo ndugu zangu, tuweni wa kweli katika mambo yetu ambayo tunafanya, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kutuongoza. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.